Nyumbani mwa Bwana kila mtu kuna madude kayafunga. Mwingine kafunga mavyura, mwingine manzi, mwingine wale finye finye, mwingine nini. Yaani kila mtu kuna kitu amekifunga. Ngoja niende kanisani leo, nisipopata jibu niende kanisani. Nataka nikwambie jibu liko ndani ya upendo na kushukuru. Tusomee Efeso 6:3, Efeso 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Waefeso 3:16 mpaka 17. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Mkiwa na shina la nini?
Msingi katika upendo.
Katika nini?
Upendo.
Hebu angalia Mtume Paulo alivyokuwa anawaelezea Waefeso kwa jambo kama hili. Alipofika Efeso akakuta kidogo pamepungukiwa. Ni kweli watu ni matajiri lakini hawana upendo ndani yao. Ni kweli ni watu wana uwezo lakini ndani yao hawana shukurani. Nataka nikwambie jambo, nikwambie. Nikwambie siri. Nikwambie siri. Nikwambie siri. Siri, tunafeli mahali padogo tu. Si wote ndani matajiri. Nikisema mchango hapo hata kidogo, nisingejua nisingekuja. Kumbe mambo yenyewe ndio, lakini kuna mahali tunafeli. Tunapofeli ni kwenye upendo. Tunapofeli ni kwenye shukurani. Wewe ukipatwa na jambo ukaanza kushukuru, nataka nikwambie Roho Mtakatifu kuna vitu anavyokwenda kufungua ili kusudi upate kufanikiwa. Utajiri umejaa tele, heshima imejaa tele, kila kitu kimejaa tele. Asingetushusha katika dunia hii kama hakuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Kama una upendo ndani yako utaishi maisha wanaoishi watu wengine.
Amen.
Leo hii nikikwambia kwamba kuna viwanja vinauzwa 150,000, unaanza kutoa mchezo, labda nikamwone fulani. Tukimaliza ibada kuna mtu alisema anamiliki, basi labda nikamwone yeye anikopeshe. Nataka nikwambie sio kukopesha. Wewe mwenyewe una kila kitu ndani yako.
Yes. Amen.
Kila siku nakwambia wasituzidi mabwaga bwaga. Mabwaga bwaga wanatuzidi. Leo hii wachawi wanatuzidi. Waganga wa kienyeji wanatuzidi, wakati sisi tunaye Yesu yuko ndani yetu. Mimi nataka mwaka huu tufunguliwe roho ya kushukuru. Nikwambie kitu, roho ya kushukuru unamweleza Roho Mtakatifu, hebu nifichulie vile vitu vilivyofichwa vya akiba ambavyo watu hawapendi au hawadhanii, ambayo yaweza kutubadilisha na kutugeuza. Sasa nije kwenye kichwa cha habari. Roho Mtakatifu ndio mwenye orodha ya CV zako za imani. CV zako za imani. Nimesema tuna mwezi wa 10 kwa somo la nini? La imani. Kumbe imani ina mapana marefu sana ambayo na tunaweza tukaelezana mpaka mwisho wa yote tukiendelea na somo la imani. Maana imani imebeba kila kitu katika maisha yetu. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Na imani ziko za aina nyingi. Leo hii nilikuwa najiuliza siku moja, nasema hivi hao wanakaaga vijiweni, akikuona nipe 2000, nipe 100 nikavute, au shilingi ngapi nikavute. Hivi ingekuwa rahisi hawa vikundi hivi vya mafrimansoni nini, ingekuwa rahisi si wangeingia kule? Kwa nini hawaingii? Kwa sababu hawana vigezo. Hawataki mtu yule ambaye hana kigezo. Kwa nini wanatafuta watu wa rohoni? Kwa sababu watu wa rohoni wana vitu vya akiba. Ndani yako una ghala, ndani yako una hazina, ndani yako una kila kitu. Tukianzia na ghala la upendo, tukija na ghala la imani, kuna maghala mengi yako ndani yako. Lakini sisi wenyewe bila kujitambua tunasimama, maisha magumu, siwezi, sitambui, sifahamu, mimi sijui naona kama nimetengwa, mimi naona kama sijui, mimi naona kama sielewi. Hapana. Muulize jirani yako, una maghala mangapi hivi unavyoelewa wewe? Kwanza tumshukuru Mungu hata kwa ajili ya watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, hata macho yako yanaona. Piga makofi na vigelegele. Nyakati hizi sio nyakati rafiki sana katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho ndio nyakati zetu. Kila siku nakwambia kipindi hiki ambacho tunasema ukata umekamata, yani dunia imekamatwa na mambo ya uchumi. Sasa wewe uliokombolewa ndio kipindi chako. Mungu ana akili. Aliona kwamba Sisi wote tukilingana, sasa raha tutapata wapi? Akaona hapana, ngoja nifanye jambo jipya, nifunge uchumi, nisababishe kila kitu kusudi watu wangu walioitwa kwa jina langu wanitambue kwamba mimi baba yao nipo na ninashughulika na maisha yao. Nimesema tumejifunza miezi 10 sasa kwa habari ya imani. Tuna imani sawa, lakini Jumapili niliuliza katika wiki 10, katika miezi 10 kuna wiki ngapi? Wiki 40 au zaidi ya 40. Katika wiki 40 CV yako gani iliyotenda kazi kwenye maisha yako? Kumbe vile tulikuwa tunapewa CV kusudi CV ukiichukua ukaiweka ndani. Nimesema watu sasa hivi miaka hii wamesoma, atakwambia nina masters, huyu atakwambia nina PhD, huyu atakwambia nina degree, huyu atakwambia certificate. Sasa hivi hazimo kwenye, zipo kwenye mlolongo labda kufagia. Hazipo. Nini inapitwa na wakati. Kwa mfano unaweza ukawa unahitajika labda kwenye kazi fulani. Hivi hata nataka niulize, kuna vile vyeti wanapataga nurseries. Vina kazi gani hivi kama sio urembo? Vina kazi gani? Unaweza kwenda ofisi yote ukasema jamani mimi nimegraduate, nilisoma nursery, wanakuambia nini? Nursery. Kwa hiyo ndio maana hawa walimu wa nursery wanapata shida sana, kwa sababu wanajua mwanzo, mwisho wake hawajui. Yule mtu anayempa leo cheti au yule anayemfundisha baadaye anakuwa waziri, baadaye anakuwa mbunge, baadaye anakuwa nani, lakini yule aliyefundisha hajulikani. Inabidi tuwapigie makofi walimu wa nursery. Leo umekuwa daktari, lakini yupo aliyehangaika kukufundisha, sema A, B, C, D. Kwa hiyo maisha yanabadilika, lakini hizi CV za Bwana Yesu hazibadiliki. CV za Roho Mtakatifu zinafanya kazi kila maeneo, kila sehemu, bila kujali wewe ni nani, bila kujali una ujuzi gani, bila kujua jali umesoma hujasoma, unaelewa hujaelewa.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes.
Hizi CV zinafanya kazi mahali popote.
Amen.
Sisi wana welfare kupitia CV hizi tunatakiwa tuwe mbali. CV 40 sio mchezo. Kuzishika hivi unaenda mahali sio mchezo. Ina maana tuna vitu vingi sana ndani yetu. Hakuna jambo la kutushinda. Tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Kuna mahali ambapo tunakwama. Hata kama una CV za aina nyingi na ujuzi mwingi, lakini Musa aliambiwa vua viatu vyako, mahali hapa ni mahali patakatifu. Kwamba vile vingine vinaishia nje, huku ndani unakuja kupata CV za humu ndani za Roho Mtakatifu kutusaidia, kutupigania, kutushindia, kuponya, kuokoa, kufungua, kuwaweka huru waliosetwa, kuwaweka huru wagonjwa, kuwaweka huru wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, waliokata tamaa. Anaona mimi afadhali nijiue, afadhali nife kuliko ni kuishi, matatizo yamenizingira. Nataka nikwambie yupo Roho Mtakatifu leo. Anataka endelee kugawa CV. Anataka endelee kugawa CV za maisha yako.
Amen. Yes.
Hujashindwa bado, hujalemewa bado.
Amen. Amen.
Wewe sivyo kama macho. Watu wengine wanaangalia umbile, wengine wanaangalia umri, wengine wanakuambia lete vyeti vyako tuone, lakini wewe mwenye CV hii wala hakuna naye kudai kwamba kalete cheti chako tuone. Hapana, wanaona kwa vitendo, wanaamini upendo wako uliokuwa nao, wanaamini kazi zako unazozifanya. Kazi zako utakazozifanya ndio zitakazokutambulisha kwamba wewe ni nani. Ndio maana mimi siamini kama kuna mtu ambaye humu ndani hana kazi. Siamini. Siamini kabisa. Siamini kama ndani kuna mtu ambaye hana kazi. Na somo hili unalisikia kila siku. Ili somo kila siku tunapolipata linatugawia kipande fulani cha kuweza kuishi kimwili na kiroho. Ngoja niwaelezeni. Siku moja niliitwa Muhimbili, nani hapa? Kwa wanajeshi Lugalo. Nipigiwa simu na mtu ambaye simjui zamani sana. Kuna mtu alinipigia simu. Alo, alo, wewe ndio fulani? Nikamwambia ndio. Tunakuomba uje Lugalo, kuna mgonjwa wetu hali yake mbaya mbaya. Hivi ukichelewa hutamkuta. Nikasema da. Sasa nafanyeje? Nauli nilikuwa sina. Uweze ukaeleza tumeni nauli, mimi sina nauli. Udhaifu huo. Namtweza Roho Mtakatifu.
Nikaangalia nikakuta nina nauli ya kuendea, nikasema nitaenda, nitarudije mimi sijui. Kufika pale, unajua pale panatisha kidogo kuingia pale. Unaweza ukarushwa kichura chura. Na mimi ndio muoga na wale watu. Muoga kweli kweli kwa sababu nawafahamu. Walianzishaga nani yao kijijini kwetu. Siku moja mvulana mmoja akamchukua msichana wa mwanajeshi. Mbona tulikuwa tunalala saa 12? Kwa hiyo nawajua. 12 ikifika vilango vishafungwa tayari. Ukikutwa nje huko ni mabuti mpaka utasimulia. Mimi tukiwa naambiaga nilicheza mgambo. Kiwa uwanjani na nyoya anakuwa kama Piliton. Wakija kanisani mimi ndio kiongozi wao. Wanakuambia hata ukitaka kutugaragaza tugaragaze tu, lakini sisi mambo tutaenda kukutana kule uwanjani. Kwa hiyo mimi nawafahamu kwa kiasi, sio kama nawafahamu siri zao za kwa nawafahamu kwa kiasi kwamba wale watu cheka nao tu, akitaka kubadilika sasa hivi hata awe babako mzazi mwanao anakubadilikia wakati wowote. Sasa nikasema nikafika pale getini, napiga simu, kaambia jamani mimi niko huku. Ingia tu. Kaambia mimi hapa naogopa. Naingia wananiuliza unaenda kumwona nani? Nasema nani? Akaja dada mmoja akasema hapana, ingia tu, waambie kuna mgonjwa namba fulani, kitanda fulani, mpaka utaje na kitanda. Kweli uongo? Na kitanda alicholala nikataja, wakaniruhusu nikaingia. Nilivyoingia mle ndani, kipindi kile sikuwa kama hivi leo. Nilikuwa chembamba, nimekauka, nimetoka kufunga siku 40, sili kitu chochote, na kunywa maji, na kunywa chai, hamna maji, hamna ndizi, hamna nini. Nakula andazi moja na chai kikombe kimoja ndani ya siku 40, hakuna cha maji, hakuna kitu chochote. Nikaongeza siku 3 zile za Esther kavu. Kwa hiyo nikawa sio binadamu wa kawaida. Watu wengine wanapoona mtu labda amesimama sehemu wanasema anatapeli yule, anataka hela. Sio hela. Zipo CV nyingine zinatafutwa hata kwa kufungwa, kwa kufunga, hata kwa machozi. Sasa nimefika pale, nilipofika nikamkuta yule aliyekuwa ananipigia sio. Nikamkuta mtu mwingine. Akanambia, hivi wewe ndio fulani? Nikaambia eh. Jamani, alicheka mpaka alidondoka chini. Alisema huyo Mungu tena ameingiliwa. Yaani wewe ndio umekuja kumwombea huyu. Ndio maana hawajatuma nauli. Nauli walikupa? Mimi nikanyamazia kimya. Akanidharau na kuambia vitanda vime huku na huku, watu wote tena hasemi kwa polepole, anasema kwa sauti. Akapiga kelele, akapiga kelele. Roho Mtakatifu akaniambia hapa leo siondoke. Siogope aibu. Mimi mwenyewe nilikufa duniani kwa sababu ya aibu ya kuwakomboa hawa watu waliodharauliwa pamoja na wewe. Kwa hiyo nataka nikwambie hawa wanataka kukatishe tamaa, usiondoke. Yule mdada kaongea, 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 kaongea. Nikamwambia kwa hiyo nimuombee au nisimuombee? Sijui. Nataka kumwombea. Yaani ucheko, wagonjwa wote wamebaki wananiangalia mimi. Yaani kama vile wanaona huruma kwamba sasa huyu mama alichojiaibisha hapa kitu gani? Mimi nikasema lakini si ndio huyu? Walikuwa wanataka wamfanyie operation ya utumbo, umebana kabisa, yani alikuwa ndani ya dakika za mwisho. Wamemfanya kumwekea oxygen. Nikauliza si ndio huyu? Si kitanda nimeambiwa namba fulani, si ndio huyu? Anasema bwana, mimi naona labda ungemuita baba askofu wako. Huko tuliko kwa tunaabudu, ungemuita yeye aje. Mimi si tulijua anakuja yeye. Mimi sikujua kama ndio wewe. Unafanyeje? Unafanyeje? Unaondoka. Roho Mtakatifu ananiambia hapa hapa nataka nijitwalie utukufu. Wao wameangalia mwili. Mimi nataka nikwambie mimi naangalia roho, nimeandaa mwenyewe kwa ajili ya kazi yangu. Nikasema sio kitu. Nikamwambia kwa hiyo bwana unaweza ukaondoka. Tungamia mimi siondoke. Mimi siondoki mimi. Nimempata mwenye mzigo afu niondoke. Kwani ungekuwa mchawi angeondoka? Au kwa Yesu ndio tunakodinguka dinguka, si ndio? Tunaona kama tunaweka style, kumbe tunajipotezea wenyewe zile CV zetu. Nikamwambia sikiliza nikwambie. Alikuwa ni mdogo kwangu. Kipindi hicho sijaanza kuitwa rasmi mama wa huduma. Nilikuwa naitwa kwa jina la uongozi tu. Nikamwambia sikiliza nikwambie mdogo wangu. Sawa eh? Weka pembeni.
Anayefanya ni Yesu, wala sio mimi, wala usipate shida. Sawa? Usipate shida. Sema ngoja nitoke. Akatoka, naenda kuanika nguo. Akatoka zake kuanika nguo. Nikabandika mkono, omba, omba, omba. Naiponya sio mimi wala sio wewe, yupo yeye. Kwa nini usimwamini? Kusema amina. Yule mgonjwa natoa mimi lidude linaniumiza, kalifyatua. Nikamwambia we waite wauguzi. Anasema ninayeumia ni mimi, nimeshapona. Kanyanyuka, kaanza kutembea, nimepona, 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 nimepona.
Amen.
Kuna mahali tunakwama.
Amen.
Unajiangalia mwili, unajiangalia hali, unajiangalia sina elimu, angalia sina CV nyumbani. Mbona nyingine zimeliwa na ukungu, zimebadilika rangi, zimekuwa kama nguo ya huyu mwanangu. CV hizo. Ulisomea wapi? Vituka, tafadhali ya VETA. Vituka kule. Kuna kachuo kamoja pale basi. Maringo maringo, shambulia watu, hawana maana. Wewe watu wakikushambulia nyamaza kimya, anayetenda ni yeye.
Amen. Yes. Amen.
Nimemaliza hapa. Nilivyomaliza kila mgonjwa, wengine wenye oksijeni, mama njoo, njoo. Nikasema sifa sio zangu na utukufu sio wangu, utamwendea yeye. Akishindwa kuponya aibu ni yake. Unajua ifikie mahali sema jambo hili likiwezekana sifa na utukufu namrudishia yeye, lisipowezekana aibu namrudishia yeye. Wewe unabeba nini? Uliwahi kuumba nini katika maisha yako? Nikuulize, uliwahi kuumba nini? Hata ukucha uliwahi kuumba? Kama sio ile minani ya majini ile. Uliwahi kuumba? Siku hizi wametengeneza yale mabipepeo, utafikiri jini. Lakini ndivyo ulivyo. Unaona sasa tofauti yake? Kwamba hebu simama, muamini yeye. Kila jambo unalokwenda kuelekezwa liamini, lichukue, kalitendee kazi. Kuna jambo ambalo unakwenda kufunguliwa ndani yako. Basi baada ya pale watu wakaanza kuniita. Wanalia kabisa. Yaani unafika pale wewe unabandika mkono tu, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea. Nikasema hapa wanajeshi wanaweza kanifyatua kwamba nimeharibia biashara yao. Nilivyomaliza wodi la pili wamesikia. Nilitoka pale kama naenda wapi sijui. Taratibu, taratibu natafuta njia ya kutokea, nitoke wapi? Maana pale ukibugi umeingia kwenye mizinga utazinguliwa huko huko. Kwa hiyo unatafuta vizuri, hapa nipite wapi nitokezee nje. Nikamkuta afande mmoja, nikamwambia samani mwanangu. Sema. Ambia hapa sijui njia ya kutokea, niingilia hivi. Sasa nimetokea mlango wa nyuma sielewi. Kanambia pita hivi, pita hivi, nenda hivi. Ukifika pale utakuta ni gari pale, nenda hivi utakuwa umeshatoka nje. Watu huku nyuma wanatafuta, usitake sifa, ngoja nisimame hapa hapa wanisifie. Nimekuja barabarani shilingi 100, kumbe nauli si. Na pale ukizubazubaa wanakuita. Kizubazubaa wanakuita. Wanakuuliza unazubazubaa eneo lile pale, unazubazubaa unatafuta nini? Nikasema hapa nitakanyaga kwa mguu mpaka Mwenge. Nikifika Mwenge kitaeleweka. Nimetembea niko nusu ya Mwenge na nusu ya Lugalo. Pale pana parefu kidogo. Akatokea mtu namwona anasimamisha gari. Mamchungaji, mamchungaji, panda gari tuondoke, unaenda wapi? Nikamwambia naenda nyumbani. Umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka hapo Lugalo. Panda, panda, panda mamangu. Nikapanda gari mpaka Mwenge. Nimefika Mwenge. Sasa uwezo ukamwambia umenifikisha mpaka Mwenge lakini sina nauli. Utaeleweka? Na wewe ushatajwa kwamba mama. Nimefika pale Mwenge, nimekaa kaa napiga mahesabu. Hivi kwenye namba yangu ya simu nina nani hapa? Unajua mawazo yetu, hizi CV ni za ajabu sana, zinajitegemea zenyewe, wala huhangaiki, wala hubabaiki, wala hufanyi jambo lolote. Ndio maana Roho Mtakatifu akisema, hebu muamini. Acha akili yako ya kibinadamu, hebu muamini yeye. Nimesimama simama pale najifanya naenda madukani. Hii nguo inauzwa bei gani? Yaani kama vile kujiliwaza.
Viatu vizuri. Najisemesha semesha na tunashusha bei mama, kuna punguzo la bei. Nauli huna punguzo la bei la nini? Lakini kuna namna fulani ghafla nimesimama pale nikaona mtu ananipigia simu. Akanambia kuna mtu kakuona Mwenge, bado upo? Nikamwambia bado nipo. Amesema upitie Ubungo. Haya, napiteje mpaka Ubungo? Shuke pale pana mgonjwa anatakiwa aende akaombewe. Nikasema, nikaambia haya bwana, sijui nitafikeje Ubungo. Nikasema haya bwana. Nikapiga mahesabu. Hivi wewe mtumishi wa Mungu, shetani anaanza kuniambia unashindwa hata nauli ya kwenda huko. Huko ukienda huko huyo mgonjwa asipopona, haya utarudia ni haya hapa mpaka toka hapa Mwenge mpaka Ubungo ufike pale saa ngapi? Kile kitendo nilichotembea hapa tu pale niko hoi. Kumbuka wakati maji mwilini hakuna. Nimekauka kama mtu aliyobanikwa vile. Ilikuwa tukitembea njiani kila mtu anaacha njia ananiangalia. Ananiangalia hivi huyu binadamu au sio binadamu? Kuna kipindi unapitishwa hilo pito lako nalopita nalo lisikuhangaisha akili. Yeye anatengeneza CV ya kuweza kukutoa sehemu moja na kwenda sehemu moja.
Amen.
Usifikiri ndio atakuwa maisha yako. Hata upite kwenye gumu la namna gani, yeye anazo njia. Nikasema ngoja nitoke niende mdogo mdogo. Ghafla tena naona mtu huyo kasimamisha gari. Uliwahi kuniombea, ulimuombea mwanangu, alikuwa anaumwa sana, amepona, sasa hivi anasoma shule, sijui na nini. Panda kwenye gari. Panda kwenye gari. Unashukia wapi? Itabidi niseme Ubungo. Kaambia nashuka Ubungo external hapa. Nikashuka nikaenda kule external. Nilivyoenda kule external, nilichorudi na nyumba mbili tofauti kwenda kufanya maombi. Huyo baba alikuwa ni lecturer wa chuo kikuu, mwingine ni engineer, mpaka leo naona hajastaafu. Sasa wote wako karibu, wakaniambia tumekuita kwa sababu kuna wagonjwa ndani. Jamani, wala usumbuki. Hii ya kuomba mpaka mipovu na kutoka unabadilika, basi tu binadamu. Anayetenda ni yeye. Haleluya. Anayetenda ni yeye. Kanda kumkuta mama mwenye nyumba pale anakorofoka. Nini? Ananife tu. Na, ala. Kufa kwani unataja wewe? Siku ya kuzaliwa ulitaja wewe? Siku ya kufa unataja wewe? Yeye haijui. Yaani kiasi ya kumwambia, nikamwambia inuka, akainuka. Sima, tembea, akatembea. Mme wake jamani, tena Waislamu pure. Mme wake jamani, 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 mambo gani? Nilikuwa nasikia tu, hasa nitaanza kuja kanisani. Kumbe kuna mambo makubwa namna hii. Kumbe kuna mambo ya ajabu namna hii. Mke wake kanyanyuka mpaka nje. Wakasema na nyumba ile pale unaitwa. Nikaenda. Yule aliyetoka hana mia, anawaza atafikaje Temeke. Toka wapi? Toka Lugalo. Kuna vitu vingine wala usijijaje. Kuna mtu mwingine hata kanisani siendi, sina sadaka, siendi, sina nauli. Umethubutu hata kutembea kwa mguu ukaonyesha nia? Ndio tunatengeneza CV zetu. Usifikiri CV mpaka zile za mchongo Dodoma. Haleluya. Unaona waliokuwa wamechonga CV wakati wa Magufuli walikuwa wachache. Wengine wakapata pressure na kufa akafa. CV za Roho Mtakatifu hazichongwi, zinakuja zenyewe. Tena sijui nikueleze za aina gani, sijui. We hata watu kama wanakudharau kazini kwako, ipo siku Mungu atakuja kuonyesha. Ili mradi tu kama ni mwaminifu, unazingatia na unaamini kwamba Yesu yupo, anakwenda kutenda kitu kuwaonyesha wale maadui zako kama we ni nani, wapate kuleta heshima kwako. Yule wa pili watoto wake walikuwa wanasumbua, wanafanya kazi, wanasoma, walikuwa wanasoma, mama anasoma chuo na watoto wanasoma chuo. Baba alisema siwezi kukaa na mwanamke asiyesoma, kwa hiyo nakupeleka chuo. Akampeleka chuo, alipompeleka chuo wanasoma na watoto wake wawili na mama watatu, darasa moja. Mama anasema mimi sielewi. Baba anasema nataka cheti. Kumbe watu hawajui. Vipo vyeti vingine hata shuleni mtu hajaenda, lakini Roho Mtakatifu anatoa vile vyeti, vinafanya kazi kila mahali, kila maeneo, kila sekta, ili mradi ukisimama. Basi nikawaombea pale, kamaliza, kaambia hapa ni kuwaombeni amani tu. Ni amani tu we mama. Ukiwa na amani utasoma kama mume wako anavyotaka basi. Sasa mimi nataka nimtumikie Mungu. Kaambia maelewano yenu mimi siwezi kuyaingilia.
Mama yule akafunguliwa. Ndicho kipata. Nikwambie. Nikwambie. Pale kwa yule engineer nilipewa 500,000. Huyu ambaye nakwambia ni nani? Lecture, si ndio? Akasema tumetembea kwa waganga na waganga na waganga, lakini hatujawahi kuona jambo kama hili. Mke wangu, sema ukweli, umepona? Anasema nimepona. Akasema fanya kitu ambacho ulikuwa unashindwa. Yule mama akakimbia, akaruka ruka, akafanya nini? Yule baba akasema siamini. Kaingia ndani 800,000. Jumla ngapi? Kwa miaka ile ni miaka 20 iliyopita. Ilikuwa na uthamani gani? Wewe umekaa hapo unajidharau tu, hata ukimwambia simama, unasema ni ngonjwa, fanye ni ngonjwa, yani unamkatalia Roho Mtakatifu kwamba nina akili sana, siwezi kufanya. Ni lazima kutii, kwa sababu ndio hivyo CV zinavyokwenda kufanya kazi. Ukiambiwa piga makofi, amini kwamba ndani yako kuna CV zinatengeneza.
Amen. Yes. Amen.
Ukiambiwa sema amina, amini ndani yako kuna CV zinakwenda kutengeneza.
Amina, amina.